Naam, hujambo na karibu tena msikilizaji kwa mara nyingine tena ninakusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hujambo, karibu tena katika kipindi hiki cha neno la leo kinachokujia kila siku ya siku hapa katika redio yako ya Morning Star Radio, sauti ya matumaini, bila kuisahau Rock FM kwa jiji la Mbeya. Utakuwa nami Kija Mpunzi mwanzo wa matangazo haya mpaka mwisho. Nakumbuka kipindi hiki kimedhaminiwa na Darasa la Sinai, darasa ambalo linapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro ambalo lipo jijini Arusha, na sauti hii inasikika kutokea nyanda za kaskazini mwa Tanzania. Na hapa leo tuko naye mchungaji Mshitu. Habari ya wewe Mshitu?
Mungu ameendelea kuwa mwaminifu na leo Mungu ameniamsha na imani yawe amekuamsha salama.
Pastor, si unaniona?
Sina maana kuambia umeamshwa salama.
Haya basi, isiwe kesi Pastor.
Yeah.
Sasa leo nimeona una wageni Pastor Mshitu, kulikoni leo?
Yes. Yeah.
Na tuko wengi sana.
Kama unaofahamu siku ya Jumatano siku ya maombi, na darasa hili la Sinai limeendelea kuwa mbaraka likiombea mikutano hii kama wadhamini, lakini wakiombea wasikilizaji na kuombea wale ambao wameendelea kufanya maamuzi ya kubatizwa na katika mahitaji yao. Kwa leo kwa sababu ni siku ya maombi, darasa hili lipo kwa ajili ya kuombea watu wote na kueleza vitu vichache kuhusiana na darasa la Sinai. Kwa hiyo ndio maana leo tumekutana kama darasa la Sinai kushare uzoefu wetu na kuomba pamoja na wasikilizaji wetu popote pale walipo.
Haya, asante sana. Hiyo ni sauti ya mchungaji ELLY MSHITU ambaye mara kadhaa amekuwa mnenaji katika kipindi hiki, na tukirejea nyuma kidogo ni miongoni mwa wachungaji ambao hunena nasi kupitia kipindi cha Mlinzi Ukutani. Leo tena tuna fursa ya kusikia sauti hii ya matumaini kupitia Morning Star Radio popote pale ulipo, na leo yupo katika kipindi hiki cha neno la leo. Pamoja nami sasa niko tayari na darasa la Sinai. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Nimefurahi kuwaona na ninatumai msikilizaji anaweza akajenga maswali kadhaa ambayo anatamani kuulizeni kupitia darasa hili la Sinai.
Amen.
Na mimi kwa niaba ya msikilizaji naomba nivae uhusika wake kuwaulizeni darasa la Sinai. Kwa nini hasa kudhamiria kuanzisha ama kufadhili matangazo haya kupitia neno hili la leo?
Darasa la Sinai.
Bila shaka ni mwenyekiti.
Mimi naitwa ndugu Daniel Chegere, ni mwenyekiti.
Ukiangalia mwenye koti lazima atakuwa mwenyekiti.
Ni mwenyekiti na ni mwenye koti.
Ehe.
Darasa la Sinai ni mojawapo ya madarasa ya kujifunza Biblia kwa maana ya lesoni kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Njiro. Na darasa hili lina wanafunzi wapatao 15. Na mpango wa madarasa katika kanisa la Njiro ni unapangwa kulingana na maeneo ambayo tunaishi. Kwa hili ni eneo la sehemu inayoitwa Njiro kwa Msola na maeneo ya jirani.
Kwa hiyo hawa wote ni wakazi wa eneo la kwa Msora Njiro.
Yes. Hey.
Kwa nini hasa kutengwa kwa makazi? Yaani watu wanaokaa Njiro kwa Msora wana eneo lao, watu wanaokaa Tsunami wana darasa lao, I mean. Kwa nini hasa kufanya hivyo?
Watu kutengwa inaleta ukaribu wa kuhusiana, kwa sababu malengo ya vikundi hivi lengo mojawapo ni ushirika, na ushirika unahusisha watu kutembeleana, kujuana na kupanga mipango kwa ukaribu, na kwa kuwa watu mnaoishi eneo moja inakuwa rahisi kufanya hivyo. Yes.
Bila shaka wewe ni mwalimu.
Yes, mtangazaji.
Majina?
Naitwa Mwalimu Edward Msafiri.
Edward Msafiri, kitabu cha Waefeso kimekaa kichwani bila shaka. Ninatamani kufahamu tangu kuanzishwa kwa darasa lenu na kutengwa darasa kulingana na maeneo ambayo ninyi mnaishi. Unahisi ni faida gani tangu kutengwa darasa lenu mpaka sasa ambazo kupitia maeneo yenu mmekuwa mkifaidika?
Sawa. Faida mojawapo kama alivyozungumza mwenyekiti ni kwamba inakuwa ni rahisi kukutana kwanza kwa pamoja, kwa sababu katika yale malengo manne ya ushirika ya uinjilisti kuna ushirika, lakini pia kuna kusoma neno na lengo lingine la utume ulimwenguni. Inakuwa rahisi sana tunapokuwa wote kwa pamoja, na tunakuwa sasa tumeondoka hata kwenye ile zana ya darasa, tumekuwa kama wanafamilia Pamoja darasa la nani, familia ya Sinai.
Haya, hii ni familia ya Sinai. Mbarikiwe jamani.
Amen.
Na nikitaka kujiunga na familia ya Sinai au mpaka nihamie Njiro kwa Msola?
Unatakiwa ukaribie Njiro kwa Msola.
Nikaribie Njiro kwa Msola. Haya, Sinai Family, Zaburi 133 mstari wa kwanza. Nasemaje Pastor?
Zaburi
133 mstari wa kwanza.
isomwe.
Isomwe.
Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja na kwa umoja.
Haya, ninatamani hizi tisheti ningekuwa nina uwezo wa kuwaonyesha wasikilizaji wangeziona ya kwamba zimeandikwa mgongoni Sinai Family, Zaburi 133 mstari wa kwanza, kwamba tazama ilivyo vyema ndugu na kupendeza ndugu wakae kwa umoja.
Yes. Ilivyo vyema na kupendeza pamoja na kwa umoja.
Basi je, mnaliishi hilo fungu? Katibu, ninatamani kuzungumza naye mawili matatu kabla sijawaruhusu kwa hotuba ambayo ninyi mnatuwasilishia siku hii ya leo, na anaweza akasogea karibu yangu hapa. Kwanza kwa majina yake, alafu pia natamani mimi kwa niaba ya msikilizaji tu mipango sasa ya baadaye.
Mi kwa jina naitwa Karen Sulus, ni katibu wa darasa la Sinai. Mipango ya darasa hii ipo mingi, ukizingatia tunatimiza pia malengo ya darasa ambayo ni ya SS. Pia tuna mipango mingine kama darasa ya binafsi kama tourism. Pia tuna sherehe za pamoja au mwenzetu kama ana harusi au chochote tunashiriki kwa pamoja.
Mnahusika.
Ndio.
Kuna sherehe hivi karibuni? Au hiyo tourism tour lini?
Ishapita.
Au
Nadhani tunategemea mwezi wa 10 tutakuwa na tour.
Basi, mimi nikiwa kapochi kenu sio vibaya.
Karibu ndugu mtangazaji.
Situmiagi sana vyakula ila napendelea vinywaji. Haya, sasa narejea kwako mwenyekiti. Ninatamani kufahamu kwa nini sasa tumeamua kama darasa la Sinai kuhusika kufadhili mahubiri haya ya neno la leo.
Katika mipango yetu kama darasa, moja mpango wetu ni kutimiza malengo ya uinjilisti na kwa ku sponsor au kufadhili mahubiri haya, moja kwa moja tunafikisha injili kwa watu wengi kwa wakati mfupi.
Ilikuwa ni huo. Safi. Kufadhili mahubiri.
Maanake tunatimiza hilo lengo la uinjilisti.
Hiyo imekaa vizuri. Neno moja kwako katibu, kabla hatujakwenda kuanza kwa ombi kutoka kwa bibi yangu hapa. Neno moja katibu kwako. Nimeona sijui ni kana kwamba mmeambizana, mwenyekiti ana koti, katibu naye ana koti. Sasa yeye kwa kuwa katibu huenda ndo katibu muhazini au muhazini ni mwingine?
Mwazini ana pochi, sio koti.
Ana pochi. Haya, pengine una neno gani kwa wanadarasa wengine, makanisa mengine, si Njiro tu, ambao pia unawashauri nini katika kufanya kazi uinjilisti hii, lakini kuhusika kuhakikisha chombo chetu cha kanisa Tanzania Adventist Media Channel tunazitumia ipaswavyo, maana ni cha kwetu tu, tujiringie, tujivunie kwacho, lakini tukitumie kwa uinjilisti.
Ushauri kwa makanisa au madarasa ya lesoni kama la kwetu, tujitoe kwa kazi ya Mungu, kwa sababu madhumuni ya kuwa na madarasa haya ni kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Hasa ndio lengo muhimu. Haya mengine pia ni katika kutusogeza karibu na pia sisi wenyewe kuwa na uhai wa kiroho zaidi. Lakini ningeshauri wangeweza kuungana kama darasa na kufanya yale malengo yakawa mazuri zaidi au yakafuatwa kwa urahisi zaidi kama tulivyofanya sisi.
Bila shaka msikilizaji, kilicho kizuri ni muhimu kukichukua na kukifanyia kazi. Tumeelezwa mengi kutoka kwa wanadarasa hawa wa darasa la Sinai ambao wanapatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro ambalo lipo jijini Arusha. Na nikujuze tu ya kwamba sehemu ya kanisa hili ni miongoni mwa sehemu maarufu kwa sababu limo ndani ya ngome ambayo ina Zipo pia ofisi za Jimbo Kuu la Kanisa la Waadventista wa Sabato Kaskazini mwa Tanzania, nikimaanisha Northern Tanzania Union Conference, na sisi tunayo jeuri kubwa ya kuendelea kuzipaza sauti kuhakikisha kwamba kila kilicho bora kutoka maeneo mbalimbali basi kinakufikia kwa usahihi na kwa wakati sahihi. Nikukumbushe, leo ni Jumatano ya maombi na 102.5, 102.1 jiji la Mwanza pia matangazo haya yanafika, na hivi sasa ninatamani kuwaacha hawa wanadarasa kwa kila ambacho wamekiandaa, watuwasilishie, lakini kabla ya kumkabidhi kiongozi wa darasa hili, basi ninakuruhusu msikilizaji popote pale ulipo, basi uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe katika kutafakari neno la Mungu kwa njia ya ombi. Na hapa ninamwalika bibi yangu hapa kwa ombi la ufunguzi, na mara baada ya hapo nitaacha darasa la Sinai kwa program maalum ambayo wameiandaa. Karibu bibi.
Mimi naitwa Rosemary Mgazija, ni mwana Sinai pia. Kipengele changu ni kuenezaji. Naleta ombi, tuombe.
Karibu.
Mtakatifu, mtakatifu, Muumbaji, mfalme uliyeketi katika kiti chako cha enzi juu mbinguni, asante kwa kutupa ruhusa kuja katika nafasi hii ya kurekodi mahubiri, kurekodi mengine ambayo tulio nayo. Asante Mungu wetu kwa kuturuhusu kuja hapa, maana ilipendezwa hivyo kwa siku ya leo. Tumekuja kwako kama tulivyo kikundi, tunaomba usikilize yote ambayo tutakayoyatoa katika kikundi hiki. Tutatoa ambayo yataenea sehemu nyingi. Tunaomba watu na binti zako walisikilize na kuelewa, wajifunze na kukopi kama tulivyofanya sisi. Tunakukabidhi Mungu wetu, fanya yaliyo mema juu yetu. Tunakukabidhi Mungu wetu uwepo wako katika kipindi hiki, kwa jina la Yesu aliye hai, amina.
Amen.
Amen. Amen. Asante ndugu mtangazaji kwa kunipatia ruhusa hii. Mimi Mwalimu Edward, na hapa tulipo studio ni wanadarasa wote wa Sinai. Sasa wakati huu nipende kumkaribisha Pastor ELLY MSHITU atuelezee na kutuambia ni nini kinachofuatia. Karibu Pastor.
Ndugu wasikilizaji wetu, kinachoendelea sasa ni wana Sinai kuelezea vitu vichache ambavyo vinatuelekeza hasa katika utume, kwa sababu marafiki hawa waliona kwamba wasibaki kuwa na ukweli wenyewe, wakawasilishe lile hitaji lao na kukamilisha maelekezo ya Mungu ya kitabu kile cha Mathayo 28 ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa watu gani? Wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wana Sinai, karibuni kuelezea mambo machache ambayo hasa swala la uinjilisti limekaja katika kikundi hiki na mipango ya baadaye ya uinjilisti, jambo la msingi sana, na hatimaye tutaenda katika sehemu yetu ya mwisho ya kipindi siku ya leo. Karibuni.
Asante, asante Pastor. Basi kwa ufupi nijaribu kuelezea pia kuhusu mipango ya uinjilisti, na miongoni mwa mipango ya uinjilisti, kwa sababu darasa hili la Sinai tunaenda kutokana na ile mipango ya shule ya Sabato ile minne, ambayo mpango wa kwanza ni uinjilisti. Na mpango huu wa uinjilisti tunashukuru Mungu ametufanikisha takribani kwa hii miaka mitatu Pastor, na msikilizaji unayonisikiliza, tumeweza kulifanikisha moja kwa kuhakikisha kwamba tunafanya swala hili la uinjilisti kama agizo la Mungu linavyotutuma. Tumefanikiwa kama kulitekeleza agizo hili la uinjilisti moja kwa kutembelea majirani zetu tunaokaa nao pamoja. Tunawatembelea, tunajifunza nalo neno, lakini pia zikitokea sabato za wageni tunawakaribisha kanisani kushiriki pamoja na sisi pia. Na tunao ushuhuda mdogo, tunaye ambaye kijana yetu na rafiki yetu mmoja ambaye pale maeneo ya Msula tunapoishi tulifanikiwa kujifunza naye neno. Na kijana huyu ni wa Kiislamu. Na habari njema ni kwamba wakati tunajifunza naye akatuomba kama wanadarasa wa Sinai tumtafutie Biblia. Tunaendelea naye pia na mazungumzo, bado anaendelea kwa sababu alikuwa muda fulani alikuwa anaishi hapa Arusha, lakini kwa sasa anaishi Dar es Salaam, lakini bado tunafanya mawasiliano naye na tunaamini kwamba Mungu siku moja ataileta hii roho ili iweze kuja kuwa pamoja katika zizi hili. Lakini pia tumefanikiwa kufanya uinjilisti kwa kwenda pia magerezani. Mwaka jana, mwaka 2022 tulifanikiwa kwenda gereza la Kisongo. Na pale pia tulifanikiwa kupeleka vijizuu, lakini pia tulipeleka vitabu, tuliwapelekea lesoni, tulipelekea pia hata CD yetu ya nyimbo ya Kishindo cha Wakoma. Lakini pia tulifanikiwa kuwapelekea mahitaji yao tofauti tofauti kama mafuta, sabuni, dawa ya meno, hali kadhalika yale ambao magereza walituagiza katika gereza la Kisongo. Lakini pia tunamshukuru Mungu tulifanikiwa mwaka juzi tulitembelea kituo cha watoto yatima Katika lengo la kutimiza uinjilisti. Na tulikaa nao pamoja wale watoto tukawapelekea vitabu, vijuzuu, hali kadhalika pia mahitaji yao ya kijamii. Sasa nimalizie kwa sababu lengo lingine pia la ambayo tumefanikiwa kama wanadarasa kulitekeleza ni lengo la baada ya uinjilisti, lengo lingine lilikuwa ni lengo la kusoma neno. Sisi kama wanadarasa wa Sinai, cha kwanza kabisa tunahimizana kwanza kununua lesoni, na si kununua tu, na kuzisoma pia lesoni hizo pia. Lakini pia yale masomo ya sauti ya unabii tunapofungua madarasa tunahimizana kabla hatujaenda kuwafundisha wale wanafunzi wa masomo ya sauti ya unabii, tunabidi tusome kwanza sisi, ili yule wale wanafunzi tunaowafundisha tuweze kuwasaidia na kuwaelezea ni nini kile ambacho kipo katika masomo na vitabu kadhalika. Kwa lengo hilo pia tunamshukuru Mungu ametufanikisha. Lakini pia lipo lengo la tatu ambao ni lengo la ushirika. Na hili lengo la ushirika, kwa sababu tunaye kiongozi wetu wa ushirika ambaye ni Dr. Samuel Joshua, nimkaribishe kwa dakika chache naye pia atuelezee lengo hili kama wanadarasa la Sinai tuliweza kulitekeleza vipi. Karibu Dokta.
Asante sana. Nakushukuru sana Mchungaji ELLY MSHITU kwa kazi nzuri uliyoifanya. Sasa kitu kimoja ambacho ningependa kukielezea katika ushirika wetu, tulibebwa na neno lililoandikwa katika Isaya 41 na fungu lile la 6. Hebu kama kuna ambaye amelifikia hapo angeweza akatusomea kidogo.
Lisomwe. Lisomo ni zuri sana kwa ajili ya msikilizaji ajue kinachoendelea katika kitabu cha Isaya. Isaya 40 41 mstari wa 6.
41 Mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya
41 na mstari wa 6.
sawa. Okay. Isaya 41 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Cool. Amen.
Asante sana. Sasa katika hii, pamoja na kuwa ushirika ni kitu kiko katika program za kikanisa, lakini si tuliona kuwa pamoja na kuwa katika program za kanisa, lakini tuwe na kitu ambacho tunaweza tukajivuta kama familia. Kwa hiyo tukaiweka katika mfumo wa familia. Sasa ni nini ambacho tunafanya tukienda kwenye ushirika? Kitu cha kwanza tunachokifanya ni maombi. Tunaanza na ombi.
Amen.
Tukifika pale tunaomba, na kwa ajili tunaimba wimbo, halafu tunaenda katika neno. Sasa tuliona kuwa wakati wa mwanzoni tulikuwa tunatoa neno kulingana na mtu tunamchagua kuwa wewe leo utakuwa unatoa neno. Lakini tumeifanyia marekebisho kidogo kuwa badala ya kutoa neno kutoka kwa mtu kama mahubiri, tuwe tunajadili kuhusu lesoni. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya katika mfumo, kila tukifika baada ya hiyo tunasoma lesoni. Baada ya lesoni tunapata mahitaji ya yule mtu ambaye tumemtembelea, yule ambaye anatuhost. Anatuelezea kitu ambacho anataka aombewe. Kwa hiyo maombi yetu yanaenda kuwa ombi la kufungua kwa ajili ya kikosi, lakini ombi la mtu yule ambaye tumemtembelea, ili kusudi katika changamoto alionayo au katika kitu ambacho anahitaji mafanikio, tuweze kufanya ombi kwa ajili ya mafanikio, Mungu akimsaidia. Kitu kingine ambacho tunakifanya pale katika yale ni kukumbushana malengo yetu ya darasa.
Amen.
Na mwisho wa yote, baada ya kumaliza, kwa sababu ni familia, tunapata kitu fulani kutoka katika familia hiyo, katika huyu aliyetuhost.
Amen.
Haya ndiyo yetu ambayo tunayafanya. Na sasa hivi pia tumeleta kitu kimoja ambacho baada ya hayo yote tunapata kitu ambacho kinatusaidia baadaye katika maisha yetu. Kwa mfano, kuna kuwepo na mtu anaweza akatuelekeza habari ya ujasiriamali, akatuelezea yani jambo lile litakalo kuwepo. Tumeshajifunza masomo kama matatu manne hivi nafikiri katika hali ya ujasiriamali, maajabu ya Mungu alivyoumba vitu vyake, tukaonyeshwa na picha nyingi nyingi tu za jinsi ambavyo ndege wanavyoweza wakatoka kaskazini wakaenda kusini na kurudi, kitu kama hicho. Halafu mwisho tunamaliza na ombi na watu wanatawanyika.
Amen.
Aya, asante sana Dr. Samuel Joshua ambaye ndiyo kiongozi wetu wa darasa la Sinai katika upande wa ushirika. Wakati huo nimalizie lengo moja la mwisho katika yale malengo manne ya shule ya Sabato, ni lengo la utume ulimwenguni.
Okay.
Lengo hili ni lengo pia katika yale malengo manne, na hili nalo pia kama darasa na familia ya Sinai tunamshukuru Mungu tumeweza kulifanikisha hili.
Amen.
Na kwa sababu tunafahamu kwamba kwenye kila robo kuna ile sadaka ya 13 ya kuitoa ili iweze kufanya utume katika nchi tofauti tofauti ya mbali. Tunajitahidi kuhimizana sisi kama wanadarasa kwamba kila anapofika sabato ya 13 kutoa sadaka hiyo, na kama familia tunamshukuru Mungu ametufanikisha hilo na kutuwezesha pia hilo. Wakati huo nimalizie na lengo ambao sasa baada ya yale malengo manne nimkaribishe kiongozi wetu. Kuna malengo mengine sasa ya kama darasa ya Sinai ambayo tunatamani pia wasikilizaji wetu nao pia waweze kuyasikiliza na kuona ni nini ambacho darasa la Sinai pia linakifanya. Kunalo lengo lile ambalo la nimkaribishe kiongozi Braza Mweta, hebu tueleze yale malengo mengine ya kama darasa la Sinai tunayofanya kuachilia haya malengo manne ya shule ya Sabato. Ni malengo yapi na unaweza ukatufahamisha pia kwa uchache? Karibu.
Asante. Darasa la Sinai limekuwa na malengo mengi, kwamba kama darasa hatujaishia kwenye uinjilisti na utume, bali tumeendelea zaidi katika malengo kama utalii, malengo kama mazoezi, jogging na maboresho burudani za hapa na pale katika jamii za kila siku. Tukianza lengo la kwanza tukiongelea utalii, tuliona ni vema kama darasa kuangalia uumbaji wa Mungu. Tukasema huo tutauona mjini, bali ni lazima tutembelee katika hifadhi yetu ya taifa. Kwa hiyo tumejitahidi, kama mwaka jana tulifanya utalii katika hifadhi ya Tarangire, tulifanya day tour safari, tukaenda Tarangire kama darasa, familia na watoto wetu wote wakajumuika, na ilitufundisha mambo mengi sana. Tukaona uumbaji, tukaona wanyama, tukaona miti, tukaburudika kiakili. Na Mungu akipenda mwaka huu mwezi wa 10 tumepanga tutafanya utalii katika hifadhi yetu ya Saadani, ambayo tunategemea itakuwa ni furaha kwetu na burudani tosha katika maisha yetu.
Amen.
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 Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee kutupigania katika hilo, tuendelee kuliboresha vyema.
Amen.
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 Amen. Amen. Basi pia kwa sababu katika upande huo kuna kipengele kingine, ninaye pia Madam Grace Mabura. Karibu madam, nayo tuelezee pia.
Okay, asante. Kwa upande wangu nitaelezea zaidi kwa upande wa mazoezi au jogging. Lakini lengo hili la jogging au mazoezi si kwa ajili ya kukimbia au kurekebisha mwili peke yake. Tunahimizana pia katika masuala ya chakula, yani kula vizuri. Kwa katika lengo hilo tunakuwa na mazoezi ya kila mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi. Kwa kila mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi angalau mara mbili kwa wiki tunakuwa na jogging ya kila Jumapili asubuhi na mapema. Tunahimizana popote pale mtu alipo, basi kama haijakukutia katika location tuliyokubaliana, basi popote pale ulipo nyanyuka, nenda kakimbie. Kwa hiyo tunahimizana sana kufanya hivyo ili kuweza kuweka miili yetu sawa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa maana tunaamini kwamba kumtumikia Mungu kunahitaji afya njema.
Amen.
Kwa hiyo pamoja na hayo pia tunahimizana kula vizuri, kuzingatia milo mizuri na kwa wakati, na hasa katika kuweka miili yetu kuwa katika utimamu wake. Kwa hiyo hilo lengo tunalifanya vizuri kabisa. Asante mwalimu.
Asante sana Madam Grace. Lakini pia tunaye Madam Happy. Huyu ni mwazini wetu wa darasa. Atatuelezea naye kwa uchache kabisa lengo lingine ambalo kama wana Sinai na familia ya Sinai tunalifanya. Karibu Madam Happy.
Asante mwalimu. Naitwa Epi Francis, ni mwazini wa darasa la Sinai.
Amen.
Katika malengo yetu pia ambayo tumejiwekea, huwa tuna maburudisho. Ambayo maburudisho tunakutana aidha ni sabato za mwisho wa mwaka, kulingana na sisi tutakavyokuwa tumejiwekea, tunakutana kwa ajili ya kufurahi na kula pamoja na kupongezana. Zaidi sana tunamshukuru Mungu kwa kutufanikisha kumaliza malengo yetu na kitu kingine tunachokifanya pia, huwa mwisho wa mwaka tunakusanya sadaka kwa ajili ya shukrani kwa yale ambayo Mungu ametutendea. Tumemaliza mwaka vizuri, malengo yetu yametimia, hata kama hatukumaliza yote vizuri, lakini tunakuwa tumejitahidi kufanya yote vizuri kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo tunajitahidi kukusanya sadaka ya shukrani Mwaka jana tumekusanya kiasi cha shilingi 305,000 kwa ajili ya shukrani.
Amen.
Mwaka huu pia tunajiandaa baada ya kuwa tumemaliza, Mungu akitujalia tutasogea zaidi ya hapo.
Amen.
Asante.
Amen. Amen. Basi asante sana, nimrudishie ndugu mtangazaji Brother Kija, karibu sana.
Haya, asante. Bila shaka msikilizaji, popote pale ulipo umebarikiwa na maneno hayo, na nikutie moyo tu ya kwamba nawe waweza kufanya kama darasa la Sinai ambavyo linafanya, na hapo tutakuwa tunatembea kifua mbele kana kwamba tumepigwa ngumi za mgongo, Pastor Mshitu, tukiwa na kauli moja tu ya kwamba hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Alafu tuwaulize, je, kanisa lao linafanyaje?
Yeah.
Mchungaji Mshitu, tumesikia maneno mazuri kutoka kwa wanadarasa. Ninatamani sasa kwa upande wako utuambie leo umetuandalia nini hasa, na somo la leo litakuwa likigusa katika nini tena?
Kwa sababu hiyo Wanasinai walikuja na wazo la pekee la kwamba jipe moyo utashinda. Na kiukweli ni kwamba maneno yao yamenikumbusha ya kwamba hawatamki maneno ya kuambia watu wajipe moyo, wenyewe wana uzoefu wa kushinda pamoja na Yesu. Mambo makubwa ambayo ameeleza si kwa ajili tu ya kutoa taarifa, lakini ni katika namna ya kueleza kwamba wamejikita kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen.
Mambo yaliyojifunza katika taarifa yao ni kwamba, ndugu msikilizaji, ya kwamba tunapaswa kuishi kwa umoja. Kitabu kile cha Zaburi ya 133 mstari wa kwanza inaleta wazo ya kwamba ni furaha kubwa watu wakiishi kwa pamoja.
Amen.
Siku ya leo, moja kati ya vitu tutakavyofanya ni kuombea familia kuishi kwa pamoja.
Amen.
Ikiwa familia zitaishi kwa pamoja, ukweli haya tunayohubiri hayatakuwa na maana, kwa sababu baba atawaza kivyake, mama atawaza kivyake, na watoto atawaza kivyao. Lakini jambo la pili ninalopenda ni habari ya kushiriki mema ya nchi kabla hujafika mbinguni kwenye kula. Yani ngoja nikwambie ndugu msikilizaji ya kwamba sisi wa Afrika tumekuwa na utaratibu mzuri wa kukutana kwenye chakula. Mambo mengi yaliishia kwenye chakula, mambo mengi sana. Kwa hiyo hii nimeipenda na ninapenda ndugu msikilizaji, baba kwenye familia, weka utaratibu hata kuwatoa out watoto wako na familia nzima. Haya ni mambo ambayo yanashughulika kufanya familia zetu zinyanyuke vizuri sana. Biblia inasema ya kwamba mwanamume mpende mke wako na mwanamke mtii. Nyumba inapokuwa na upendo na utii, mnapokubaliana hata kutoka out, watoto wajifunza namna ya kuishi. Lakini nimependa namna ya kufanya kazi nje na kwenda kuwatafuta wengine. Kwa leo pia tutaombea wale rafiki zetu ambao wamekwisha kujitoa kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kubatizwa. Leo tena tunawaombea.
Amen.
Lakini leo tunaombea watu wenye mahitaji kadha wa kadha. Kwa hiyo siku ya leo naomba tusome mafungu machache kama sema msisitizo wetu. Kitabu kile cha Yohana 16, msomaji wetu atatusaidia. Yohana ya 16 atatuambia.
Yohana 16.
Yohana 16 mstari ule wa 33, maandiko matakatifu yanasemaje?
Katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33 neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Linasema ndio. Aha.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ndio. Yesu anatuambia kwamba duniani kuna nini?
Kuna
Kuna dhiki,
Kuna dhiki, tujipe nini?
dhiki.
tujipe moyo.
Moyo. Wanasinai wanaendelea kuweka wazo kwamba jipe moyo, ndugu msikilizaji, kwa sababu duniani ipo dhiki. Mambo ambayo unayapitia kama Wanasinai, tunakuambia kwamba Yesu yupo kwa ajili ya kuyakamilisha. Kitabu kile cha Warumi 8. Warumi 8 ina jambo la kutuambia. Warumi 8 mstari ule kuanzia wa 35, msomaji unasemaje?
Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 35 neno la Mungu linasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ndio. Ehe. Ehe.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
36 neno la Mungu linasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Ndio. Eh. Ehe. Biblia inatuambia zipo nyakati ambazo zitakuwa ni ngumu. Wakati fulani Paulo ameainisha kwamba je, ni kwa sababu ya shida, ni kwa sababu ya njaa, kuna sababu labda ya kifamilia imekukatisha tamaa.
Unaona kana kwamba unaweza ukajitenga na Kristo. Mtu fulani anasema nimechoka kuongewa na watu, nimechoka kupigwa majungu. Usikate tamaa. Darasa la Sinai nakwambia ushindi ni nini jamani?
Ni hakika.
Ni hakika. Na kwa sababu hiyo leo ninakuletea neno moja ya kwamba ni vyema kuishi kwa umoja.
Amen.
Na kwa sababu hiyo ninakuja kwako nikikusomea ahadi za Yesu. Ahadi ya kwanza, kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11 anasemaje?
Kitabu cha Yeremia
29 fungu la 11 ni moja kati ya mafungu ambayo tumeyasoma mara kwa mara, lakini vizuri pia tukayasikia siku ya leo.
Sawa.
29:11 Yeremia.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Ndio. Oho. Kwa hiyo Biblia inatuambia Mungu anatuwazia mawazo ya gani jamani?
Mawazo mema.
Yaliyo mema. Na katika maombi ya siku ya leo tunaambia Mungu anawajali, Mungu anajua mahitaji yenu. Na hivyo sasa ninaomba tu nikuambie ya kwamba katikati ya muda huu maalum wa maombi, kama darasa la Sinai, tutaenda kukuombea.
Amen.
Nami ninakualika sasa tufumbe macho, tuende kuomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye anahitaji la familia, anahitaji fulani katika familia yake. Na nikishamaliza kuomba pia nitakusomea tabia za upendo, namna ambavyo Biblia inaainisha hizo tabia za upendo ili kwamba zikae katika nyumba yako. Hebu tuombe. Rafiki yetu Yesu, tunakuja kwako tena masaa haya. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wazo la pekee la wana Sinai ya kwamba katikati ya maisha haya ipo raha ya kuwa pamoja. Kama wanadamu, zipo nyakati ambazo watu wameshindwa kuwa pamoja kifamilia, kijamii, kila mtu anaishi kwa mawazo yake. Lakini masaa haya tunakuja kwa msikilizaji tukimletea wazo la pekee ya kwamba mafanikio yamejengwa katika umoja. Na Waswahili wakasema umoja ni nguvu, utengano na udhaifu. Tunamleta kwako msikilizaji, ikiwa alidhani yeye mwenyewe anaweza kafanya mambo makubwa, neno lako linatuambia umoja ni wa thamani kwa kila mmoja. Na unasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba inaleta furaha ndugu wanapokaa pamoja tena kwa umoja. Ninaleta wazo hili kwa kila msikilizaji. Ikiwa ni baba, yawezekana amekata tamaa kwa namna ambavyo mke wake anamtendea. Yawezekana ni mama amekata tamaa kwa namna ambavyo mume wake anamtendea. Asubuhi ya leo na siku ya leo tunaleta wazo kwa ajili ya watoto ambao wameona kana kwamba wazazi hawatendei kile ambacho ni stahili yao. Ninawaletea wazo ya kwamba ni heri wakasikilizana kwa umoja, ni heri wakaweza kuweka mambo kwa umoja. Na kama kuna jambo ambalo limeleta utengano, o Yesu Kristo Mnazareti, ambaye wewe una gundi ya mbinguni, ukawaunganishe wapendwa hawa. Katika saa hii ya sala, ninaleta wazo la pekee kwa wanafamilia kutambua ya kwamba mipango yao inaletwa ikiwa atakushirikisha wewe Yesu. Umesema siku zote ya kwamba njoni tusemezane. Ikiwa lipo jambo gumu katika familia, Yesu ametuahidi tukasemezane naye. Je, kuna jambo gumu sana? Hapana, mwambie Yesu sumbuko lako. Je, umelemewa na jambo moyoni? Mwambie Yesu sumbuko lako. Je, wawazia dhambi kuleta shida? Mwambie Yesu sumbuko lako. Katika masaa haya Mungu, ninawaleta wasikilizaji wetu katika hitaji la kiafya. Yawezekana kuna mmoja amekata tamaa kwa sababu ya afya yake. Hata katikati ya mikutano hii tumepata taarifa yule dada kule Geita anasema amekata tamaa kwa sababu afya yake imekuwa ni mbaya siku hadi siku. Darasa la Sinai linamwambia zipo nyakati afya inarejeshwa pia kwa ajili ya kuwa na furaha moyoni. Ninamwombea binti wako huyo, kamletee furaha ya moyo. Aamini ya kwamba wewe Yesu unaweza kufanya hata katikati ya kukata tamaa kwake. Ninaleta pendekezo kwa ajili ya yule dada ambaye ametafuta mchumba, kila akija uchumba unavunjika. Wewe ratiba yako si kama mwanadamu.
Kampatie hitaji la kila moyo muda ukifika, mpatie ile stahiki yake. Ikiwa yeye ni chanzo cha matatizo, kamsaidie kuepukana na vishawishi ama kuepukana na chanzo cha matatizo, ili kwamba muda mwafaka ukafanyike. Yule kijana leta wazo kwa ajili ya kumsaidia kwa karo. Mimi ninaleta kwa niaba ya wana Sinai. Karo inapatikana kwako kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi ya 24. Unasema ya kwamba dunia na vyote vijazavyo nchi ni mali yako. Wewe unamiliki watu, waweza kumconnect kwa namna yoyote. Ukiona kupatikana karo kwa namna nyingine haiwezekaniki, mpatie shughuli ya kufanya, na shughuli hiyo ikampatie karo kwa ajili ya masomo yake. Ikiwa mama na baba wamejitahidi kiasi cha kufanya kazi kupata karo, wewe kafanyie jambo fulani, kawakusanishe na watu fulani, kawakutanishe na ndugu fulani, kawakutanishe na mbaraka fulani, mtoto huyo akapate karo. Lakini kuna rafiki mmoja amenipigia simu akisema mke wake na yeye wamekaa kwa muda mrefu hawana mtoto. Ndiyo Mungu wangu, wewe ni mpaji, umeahidi ya kwamba watoto ni zawadi kutoka kwako. Hatuwapati kwa sababu tu sisi tunaweza kuwapata, utupatia wewe, unatupatia watoto kwa sababu ya hitaji na kusudio lako kwa ajili ya kutupatia watoto. Kwa sababu hiyo Mungu kawapatie na kawajalie watoto watumishi wako. Ikiwa hitaji letu ndio hitaji lako, kawatendee hivyo hivyo, wapate muda wa kufurahia. Ninaleta ombi kwa ajili ya serikali yetu, tumeendelea kuliombea mara kwa mara. Yule msikilizaji akaleta akasema, hapana, tuendelee kuiombea nchi yetu amani, nasi kama Sinai tunasema amani ikaendelee katika nchi ya Tanzania. Viongozi wetu wanapotoa maelekezo ya kazi, wanapokuwa wanakaa namna gani ya kufanya kazi yako, na ili kwamba nchi ya Tanzania ikaendelea kufanikiwa. O Mungu unaishi, ninakuomba ikatimike ya kwamba Tanzania inaendelea kuwa ni nchi ya amani na kitovu cha amani. Sasa Mungu wetu katuruhusu ya kwamba baada ya yote haya, yule rafiki aliyefanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo ikatimike, jozi yake ikakamilike, isije ikaonekana kwamba ni kwa sababu ya Sinai, kwa sababu ya Pastor Mshitu, kwa sababu ya Morning Star. Hapana, wewe ukajitwalia utukufu kwa sababu ndiye umeruhusu darasa hili likaingie kazini. Sasa turuhusu tunaposoma ahadi zako kuhusiana na upendo, na hatimaye katika misho mwana darasa msikilizaji akajifunze thamani ya upendo katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Haya, asante sana Pastor Mshitu kwa ombi hilo zuri. Na msikilizaji, tukiwa bado tunazidi kusonga mbele, ni kusihi usitoke kando ya redio yako, endelea kubarikiwa na ujumbe mzuri.
Asante sana na nashukuru kwa wimbo huo. Sasa baada ya dakika hizi chache nikusomee ahadi ya Mungu kuhusiana na upendo, kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13. Biblia inasemaje?
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Na 8. Biblia inasemaje? Msikilize Mungu anavyosema kuhusiana na habari ya upendo.
mstari wa 4, neno la Mungu linasema upendo huvumilia,
Ndio. Upendo huvumilia, hufadhili.
hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mstari wa 5, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Ndio. Ndio. Mhm. Ehe. Ehe.
Mstari wa 6, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli.
Ndio. Ndio. Mm.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, ustahimili yote.
Mhm. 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 Mhm.
Mstari wa 8 unasema upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Amen. Wasikilizaji wetu, tunapomaliza kipindi hiki asubuhi ya leo na siku ya leo, pendekezo letu ni moja: ishini kwa upendo.
Amen.
Na huu ni upendo wa Kristo ambao anatuambia upendo wa Kristo una tabia zote hizo ambazo zimeelezwa, na sisi tunaomba ya kwamba kadri mnavyoendelea kuishi, inawezekana kifamilia, inawezekana ni kwa jamii fulani, inawezekana tusikiza kwa hapo ofisini kwako, upendo una tabia zote hizo tulizozitaja, na Mungu anatarajia ya kwamba katikati ya upendo sisi tuendelee kumtukuza Mungu na yeye akafanyike kwa baraka katika maisha yetu. Mungu akubariki siku ya leo. Unapoendelea kubarikiwa, Mungu akakufanyia mambo makubwa katika maisha yako. Na darasa la Sinai tunaendelea kukuombea. Ikiwa una swali ama una pendekezo ama unahitaji kubatizwa, namba zetu bado ni zile zile, 0623 0623 370 370 370 370. Mungu na awabariki.
Amen.
Bila shaka msikilizaji umebarikiwa na ujumbe huo mzuri kutoka kwa mchungaji ELLY Mshitu akiwa pamoja na wanadarasa wa Sinai, nasi kutokea hapa katika studio zilizopo kaskazini mwa Tanzania katika jimbo kuu la Waadventista wa Sabato. Sisi hatuna la ziada, na hivi sasa turejeshe matangazo haya Mikocheni B jijini Dar es Salaam, barabara ya Mwai Kibaki. Ulikuwa nami Kija Mpunzi kwa niaba ya familia ya wanadarasa wa Sinai, nikutakie heri na baraka tele.
Watafanya mengi ya ajabu, kutoa pepo na kuponya wagonjwa, hata kuagiza moto ushuke, walakini msitishwe. Watafanya mengi ya ajabu, kutoa pepo na kuponya wagonjwa, hata kuagiza moto ushuke, walakini msitishwe. Na watakapowaambia kwamba Kristo yuko kule, msitoke, msitoke, ni uongo wa yule mwovu. Kwani ujio wa Yesu atakuja na mawingu na malaika juu angani, kila jicho litamwona. Na watakapowaambia kwamba Kristo yuko kule, msitoke, msitoke, ni uongo wa yule mwovu. Kwani ujio wa Yesu atakuja na mawingu na malaika juu angani, kila jicho litamwona. Wingu, wingu hilo jeupe linaloshuka toka juu, pole pole likiongezeka, kumbe ni wingu la malaika, kumbe ni wingu la malaika. Wingu, wingu hilo jeupe linaloshuka toka juu, pole pole likiongezeka, kumbe ni wingu la malaika, kumbe ni wingu la malaika. Ndipo wateule tutakaposema, huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Ndipo wateule tutakaposema, huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Tutaimba Hosana, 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 Hosana. Ndipo wateule tutakaposema, huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Ndipo wateule tutakaposema, huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Wote wote tuliona matumaini ya kurudi kwake, na tuwe nayo subira nyingi, kwani mkombozi anakuja, kwani mkombozi anakuja. Wote wote tuliona matumaini ya kurudi kwake, na tuwe nayo subira nyingi, kwani mkombozi anakuja, kwani mkombozi anakuja.
Ndipo wateule tutakaposema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Ndipo wateule tutakaposema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Tutaimba Hosana, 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 Hosana. Ndipo wateule tutakaposema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Ndipo wateule tutakaposema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Tutaimba Hosana, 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 Hosana. Ndipo wateule tutakaposema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Ndipo wateule tutakaposema huyu ndiye Mungu tuliyemngoja.